Tanzania ikiwa mwenyeji jana imechapa bao 1-0 na The Cranes kwenye mchezo wa kundi F kufuzu AFCON. Mchambuzi wetu Danya Junior Cambiaso, ulitegemea matokeo haya?
Yeah, of course kutegemea matokeo ya kufungwa kama mzalendo, of course nilikuwa si kuvutiwa na kilichojitokeza, lakini kwenye football chochote kinajitokeza. Matokeo ya kufungwa ama kushinda kwenye mchezo wa mpira wa miguu ni moja kati ya pati ya maisha hayo. Ama mchezo kumalizika kwa sare, lakini walioshinda pia kwa namna moja ama nyingine unaweza kusema walistahili, kwa sababu ukiangalia the way ambavyo Uganda wali approach mechi ya jana, uliona kabisa kwamba ni timu ambayo imekuja kutafuta kitu, si umeelewa? Yani mipango ilikuwa inaonekana sana kwa upande wa kikosi chao, the way ambavyo walikuwa wanatoka nyuma, wanafika katikati, wanafika hadi eneo la mbele, ulikuwa unaona kabisa kwamba hii ni timu kuna kitu wanakitafuta. Ilikuwa ni too different na the way ambavyo Stars walikuwa wanacheza. Nafikiri sisi mindset yetu ilikuwa ni katika kujilinda sana na kufanya mashambulizi ya kushtukiza, hasa kwa kupitia pembeni alipokuwa Sopu pamoja alipokuwa na Simoni, si umeelewa? Lakini tofauti na hapo ulikuwa huwezi kupata picha ambayo ni clear ya kwamba tunakwendaje kupata bao. Hata lile bao limefungwa muda ule ni kama ulikuwa huwezi kuona, bado ulikuwa huwezi kuona Stars wanaweza wakapata goli, si umeelewa? Ama tofauti na hapo, lakini naweza nikasema kilichojitokeza sana to me, nafikiri matokeo yalikuwa ni fair. Matokeo yalikuwa ni fair kwa sababu Uganda kuna viashiria at least walikuwa wanaonesha kwenye mechi ya jana kwamba wanahitaji kuweza kupata kitu. Angalia hata namna ambavyo walideal na wachezaji wetu ambao walikuwa wanaonekana ni hatari kwenye mchezo wa jana. The way ambavyo walikuwa wanafanya marking kwa mtu kama Mbwana Samatta. Walikuwa wanakuja wachezaji wawili zaidi hadi watatu kwa sababu wanajua quality ambayo anayo Mbwana Samatta. Inawezekana hayuko kwenye form nzuri, lakini huwezi kupingana na ukweli kwamba quality ya Mbwana Samatta ni kubwa. Si umeelewa? Muda wowote anaweza akaamua mechi. Angalia the way ambavyo walikuwa wanadili na Simon Happygod Msuva, kwa sababu wanajua ni mtu hatari. Mara nyingi sana walikuwa hawampi nafasi ya kureceive mpira akiwa analiface lango lao. Mara nyingi walikuwa wanampa nafasi Simon analireceive mpira akiwa amegeuka langoni kwetu, which is ilikuwa haiwezi kutoa mwanya wa pengine sisi kuweza kufaidika. Nafikiri ni attempt moja ambayo alifanya Simon, na ndio hiyo hiyo ambayo ilikuwa on target kama utakumbuka dakika za mwanzoni kama dakika ya 9 hivi, ambao Simon alipiga pasi nzuri sana na Dickson Job. Akajaribu kuingia kwenye box akashoot, lakini goalkeeper wa Uganda akafanya save. Tofauti na hapo, Simon Mbwana alikuwa hawapati kabisa nafasi za kuliface lango la Uganda. Labda ile nafasi nyingine ambayo alipata Mbwana akashoot ikaenda nje. Tofauti na hapo, labda kwa upande wa Sopu. Lakini hawa wawili walikuwa, nafikiri mwalimu Micho alikuja na mpango mkakati maalum kwa ajili yao kuwafanya wasiwe mchezoni muda wote, si umeelewa? Tofauti na hapo, Sopu huwezi kumpa mzigo mkubwa sana wa kuibeba timu ya taifa. Ndio kijana anakuja miaka 22 sasa hivi unazungumza, alikuwa anahitaji zaidi backup kutoka kwa hao wachezaji wawili masinia. Kama hao wangekuwa wana flow vizuri, nafikiri hata kwa upande wa Sopu pengine ingeweza kuwa rahisi. Lakini to me nafikiri credit inabaki kuwa kwa mwalimu Micho. Alikuja na mpango mzuri hasa kuhakikisha kwamba wachezaji wetu hatari kwa kikosi cha Stars hawawi kwenye game yao ya kawaida, si umeelewa? Kitu ambacho kilitoa mwanya kwa upande wao. Lakini substitutions, watu nimeona wanalaumu sana kuhusiana na substitutions. Mimi silaumu sana kuhusiana na substitutions ambazo zilifanyika, tofauti na kuwapa credit timu ya Uganda, si umeelewa? Kwa sababu sababu ambazo zilifanyika zilipaswa kufanyika. Unazungumzia sababu kwa mfano ya Himid Mao. Himid Mao aliumia, si umeelewa? Himid Mao aliumia, kulikuwa hakuna namna. Akaingia Shomari sehemu aliyokuwa sasa Diki akaenda kucheza eneo la katikati. Labda mabadiliko ya nafasi uwanjani inawezekana tukazungumzia hapo kwamba kuna namna ambavyo mimi pia nilifikiri labda Diki angeenda kucheza kwenye eneo ambalo alizoea kucheza, labda kwenye eneo la namba 4, alafu labda Nova tukamsogeza juu alipotoka Himidi, kwa sababu Nova ana uwezo wa kucheza eneo ambalo alikuwa anacheza Himid Mao, lakini haikufanyika hivyo. Unaweza ukasema hapo kweli kuna namna ambavyo mwalimu pengine alipaswa kuwaza zaidi, lakini huenda yeye aliona kuna kitu cha ziada ambacho Job anacho, sana sana kwenye kufanya interception, kwenye kufanya marking. Job ni mchezaji mzuri sana, lakini lazima pia uweze kupongeza uwezo wa Uganda. Angalia aina ya pasi ambayo ilipigwa na Farouk Miya ambayo ilikwenda kumkuta Bayo ambaye ni mfungaji. Ilitukuta defense ya timu ya Stars Haiko organized kwa sababu ulikuwa ni mpira wa kushtukiza, timu ilikuwa imekwenda mbele, kwa hiyo shape ya kuzuia haikuwa vizuri. Ndio maana hata aina ya pasi iliyopigwa ilikuwa ni ngumu kuweza kuzuiwa, whether na Diki hata na mtu ambaye alikuwa anamkimbiza Faruk Mia ambaye alikuwa ni Mudathiri pia alikuwa hayuko kwenye mazingira ambayo ya kufanya reaction ya haraka. Kwa hiyo tukawa tumeadhibiwa kwenye mchezo wa siku ya jana, lakini to me bado nitawapa credit Uganda kwa sababu nafikiri walikuja kwa ajili ya kutaka kupata matokeo zaidi. Sisi ujue dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda, kufika dakika ya 80, dakika ya 70 ulikuwa unaona kabisa kwamba hapa sasa tunaitaka sare. Si umeelewa? Sasa katika harakati za kuitaka sare ndio ambapo tulikuwa tuna kadri ambavyo muda unakwenda nafikiri umakini pia ulikuwa unashuka. Tukashindwa jinsi gani ya kuweza kumaliza ule mchezo either kwa kupata sare ama kupata matokeo ya ushindi.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembe Fm TZ. Subscribe, comment, like and share.